Mkojo umenibana.
Kwani kuingia chooni kwenye ndege?
Kwani kwenye ndege kuna choo?
Anasema hivi anakufananisha wewe na sokwe.
Mimi nitampeleka wapi mzee?
Mzee gani ambaye umepeleka dadangu kwenda kula hotelini mimi sifahamu.
Mimi huyo mzungu mzee mimi simjui na wala sijawahi kwenda naye hotelini.
Basi siku hiyo sokoni tulienda hivi hivi na hizi nywele.
Haya, sasa nitarudi saa ngapi?
Det gider jeg det ikke, det er fis her.
Wewe mwanamke mjinga we, tena mpumbavu.
Umemaliza.
Inabidi nikulipie tiketi urudi Afrika.
Ma kwanza namuona huyu mzungu muongo. Yote haya.
Ndio maana kumbe watu wengine wakijaga Ulaya mwezi mmoja tu wanajifanya wamesahau Kiswahili.
Si ndio maana alikufananisha na sokwe wewe.
Kwa hiyo na wewe mzungu.
Skal vi sige, at jeg henter dig klokken 7?
Ja, min kæreste skal stadigvæk ikke have det at vide.
Lakini wifi usimwambie kaka yako.
Jamen Lizzie, er du ikke gift?
Du har en anden mand ved siden af.
Det kan jeg glæde mig til.
Unatamani mwanaume mwingine japokuwa na mwanaume wako nyumbani.
Ananitaka mimi ndo nikamkataa.
Nenda kamwambia wifi wako akupeleke kanisani tuone kama utaelewa lugha yao.
Bwana siwezi kumwambia.
Jeg skulle mere interesseret i manden i stedet for.
Altså, jeg kan ikke forstå det. Hvordan kan hun være kæreste med dig, hun er gift med min bror?
Mimi simjui huyu.
Yaani nimekuwa nimefananishwa kama maiti.
Det lyder perfekt.
Wewe hauna adabu kweli, wewe mkosa adabu.